Tena kwenye kipindi cha swali moja, na siku ya leo swali letu tunataka atuulize sana maswali. Tunataka tujue Valentine watu wanaiongeleaje Valentine. Na kama unavyojua Valentine ni jina la mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Valentine, lakini watu wanaongeleaje kuhusu Valentine? Leo tunaongelea kuhusu Valentine tu. Kuna wengine nitawachanganya, wengine nitauliza maswali ya kawaida, lakini issue ni tuongelee kuhusu Valentine kwa sababu Valentine imefika. Tunajua kuhusu Valentine, Mtakatifu Valentine ndo msimamizi wa hiyo siku. Endelea kuwa na Jugo Media, mimi ni Ben Kiko. Kuna dada hapa, ngoja tumuulize kidogo Valentine. Dada, mambo, unaitwa nani?
Priska.
Unaitwa Priska. Hivi ukisikia neno Valentine unafikiria nini?
Ni siku ya wapendanao.
Ni siku ya wapendanao, si ndio?
Yes.
Ni siku ya wapendanao kivipi? Inawezekana mtu akampenda mamake au akawa anampenda babake au ni wapenzi tu.
Hii inajumuisha kumpenda mtu yoyote kwenye maisha yako, anaweza akawa ni mzazi, ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa. Kwa yoyote ambaye unaona kwa mwezi huu amekuwa baraka na amekufanikisha, unaweza ukamwish.
Anaweza kawa your Valentine.
Yes.
Na kuna wale watu ambao wanaulizanaga will you be my Valentine? Au watu nao pia tunawahusisha kuna hiyo.
Hao watu actually mimi sifahamu, sijajua kwa kweli. Sidhani kama lazima umwambie, kwa sababu mtu unayempenda na mnapendana, upendo unaonyeshana kwa vitendo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaonyesha vitendo na yeye akajua kwamba nimekuwa Valentine.
Hapo kwenye vitendo, wewe unafikiri ni vitendo gani ambavyo mtu anaweza akakuonyesha kwa juu ya mtu ananipenda?
Actually, kuna kusaidiana kwenye maisha out of miamala, kuna vitu vingi ya kukushauri, kukutia moyo.
Miamala?
Kuna wakati wengine wanaweza wakakukataa, akawa karibu na wewe, just like the love.
Okay, thank you very much for your time.
Thank you.
Okay. Hivyo ndivyo tunaendelea kupiga story na watu watuambie kuhusu Valentine. Hivi Valentine inamaanisha nini? Valentine ni aina ya maua au ni upendo? Valentine.
Valentine.
Ile maua ambayo watu wanaletewa siku ya Valentine ndio inaitwa Valentine, maua ya Valentine au Valentine ni nini?
Valentine mimi najua ni siku ya wapendanao.
Sasa kwenye hiyo Valentine inaitwa Valentine kwa sababu ni yale maua ndio inaitwa Valentine, au Valentine inamaanisha ni upendo tu?
Mimi nadhani ni upendo.
Valentine inamaanisha upendo, si ndio? Kwa hiyo watu wakipendana tunasema wame Valentine, si ndio?
Eh.
Watu wamependana tunasema watu wame Valentine, si ndio?
Ndio.
Kuna hivi yale maua ambayo ya watu wanapewa siku ya Valentine Day. Maana umevaa nguo fulani hivi ya Valentine, si unajua umewaka vizuri sana. Sasa yale maua ambayo watu wanapewa kwenye Valentine Day yanatengenezwa kwenye bustani gani? Yalikuwa mwanzo kabisa yalikuwa yanatengenezwa kwenye bustani ya Eden au ilikuwa ni bustani gani? Wakati Valentine inaanza, si unajua walianza kusherehekea kule Valentine ilianzia kwenye bustani ya Eden, si ndio? Kulikuwa na maua kule, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo yale maua ndio maana yakaitwa maua ya Valentine Day, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo unafikiri yale maua sasa hivi watu wanayapata wapi? Wanaenda kuyachukua kule kule kwenye bustani ya Eden au wananunua sehemu zingine?
Sasa hivi si wananunua sehemu nyingine, watu wanatengeneza.
Kwa hiyo sasa hawayapati yale ya bustani ya Eden.
Sijajua.
Inawezekana wanayafuata kule kule bustani ya Eden.
Sijui.
Wewe je, kuletea maua?
Najiletea mwenyewe.
Unayatoa wapi?
Nanunua madukani, yanatengenezwa.
Valentine, ukisikia neno Valentine inamaanisha ni upendo au inamaanisha aina ya maua ambayo watu wanapeana siku ya wapendanao? Valentine
Mwanangu sielewi chochote hapo.
ni maua au ni upendo? Ni upendo. Kwa hiyo Valentine inamaanisha upendo, si ndio? Kwa hiyo watu wakipendana wanasema watu wame Valentine, si ndio? Kwa Kiingereza fasihi.
Kwa Valentine? Hapana.
Umejiandaje kusherehekea sikukuu ya Valentine?
Sisherehekei mimi,
Ai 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 ai. Kwa nini kuhusu imekuwaje hapo katikati?
sio vitu vyangu.
Neno Valentine, wewe unafikiria ni nini? Yaani Valentine inamaanisha nini?
Valentine inamaanisha ni sikukuu ya wapendanao.
Ya wapendanao.
Ndio.
Kwa manake Valentine inamaanisha ni neno Valentine ni upendo manake.
Ni upendo, ndio.
Na yale maua ambayo watu wanaletewa kwenye siku ya Valentine yanaitwaje? Ni maua ya upendo.
Ndio. Maua ambayo ni zawadi mnapeana kwa watu wapendanao ambayo yana rangi ya red.
Aha. Kwa hiyo unafikiri siku ya kama ni siku ya wapendanao, alafu mtu ambaye anakupenda akakuletea maparachichi, amekosea au amepatia?
Amepatia kwa sababu ni zawadi ya umpendaye, tena pia ni tunda la afya.
Aha, kwa hiyo ni alete zawadi yoyote tu.
Zawadi yoyote japo.
Kwa hiyo umejiandaje kusherehekea sikukuu ya Valentine?
Kwa sasa sijajiandaa kwa lolote.
Hujajiandaa kwa lolote?
Ndio.
Hauna uhakika, upo 50-50.
Uhakika ninao, lakini sijajiandaa kwa lolote kwa sababu najua nitakuwa kazini.
Aha, utakuwa kazini.
Ndio.
Okay, lakini unamwambiaje yule mtu ambaye unampenda?
No comment.
No comment. Bora umwambie au atajiambia mwenyewe?
Hiyo siri yangu bwana.
Ukisikia neno Valentine yani wewe unaona ni nini yani Valentine?
Valentine mimi naona ni yani siku ya wapendanao.
Siku ya wapendanao. Kwa hiyo siku wewe kama una mtu unayempenda, tulia, jifungie mahali ukae kimya.
Yeah.
Haikuhusu kabisa hiyo siku.
Ndio.
Kwa hiyo Valentine inamaanisha upendo au inamaanisha maua maua fulani hivi?
Inamaanisha upendo.
Kwa hiyo Valentine inamaanisha upendo.
Upendo kwa tuseme yani kwa jinsia mbili tofauti, sio kwa sababu mimi na watu tunaweza tukawa na upendo na wewe, lakini hilo ni upendo kati ya mwanaume na mwanamke.
Kwa hiyo Valentine ni mwanamke na mwanaume, sio mwanaume na mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo siku ya Valentine mwanaume haruhusiwi kumpelekea mwanaume mwenzake zawadi.
Ndio.
Na mwanamke haruhusiwi kupelekea mwanamke mwenzake zawadi.
Yeah.
Okay. Na umejipangaje kusherehekea sikukuu ya Valentine kwa mwaka huu?
Mimi sijajipanga kwa sababu sina mchumba.
Kwa hiyo inapita hivi hivi.
Yeah, inapita hivi hivi.
I see, umefeli wapi mheshimiwa?
Ni changamoto tu za maisha.
Changamoto za maisha. Unaweza ukatukashia na sisi kidogo tukaelewa ni kitu gani kilitokea hapa katikati?
Kutokana na yani sitaki kujichanganya sasa hivi na vitu hivyo.
Unataka kujichanganya na vitu hivyo kabisa.
Yeah.
Au tupata pointi mbili tu.
Kwa sababu nishakuwa na mahusiano hapo nyuma. Sasa hivi naona nikiwa na mahusiano tena ikitokea kama nyuma nitajichanganya kwenye masomo.
Mambo yanakuwa ni mengi sana.
Yeah.
Okay, asante sana kaka.
Hapo shukrani. Hapo.
Valentine, wewe unafikiria inamaanisha nini?
Valentine, ngoja nikwambie, yani kabla ya nyuma hapo, miaka nyuma, haya ni maneno ya kizungu tu. Haya ni maneno ya kizungu. Kwa sababu ninavyoelewa kama yani ukija kutranslate neno Valentine Day kwamba ni wazungu tu wametuletea. Sisi Waafrika tuko na vitu kama hivyo.
Hatuna mambo ya Valentine Day.
Hatuna, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kwamba ni kwenda shambani, amerudi amechoka, umekaa na mama pale, haya ndo mama Valentine. Kwa hiyo ameisha.
Maisha.
Sasa tunapokuja kwenye ulimwengu wa kisasa sasa hivi na ukiangalia vijana kama hawa sasa hivi na wenyewe wameshakuwa copy kutoka nani kwa wazungu huko, ndio mama Valentine siku inaendelea kukuza. Alafu cha ajabu sasa zile siku za kitaifa zile watu wanazisahau, lakini Valentine Day watu wanadhani itaendelea kuwepo mpaka kesho kesho.
Inachangamka Valentine.
Tunakoelekea itakuja Valentine Plus. Si wata update? Si vijana wanapenda mambo hayo? Kwa sababu wazungu wanaona sasa kumbe Valentine inakuwa ni siku nzuri kuliko siku nyingine zingine za kitaifa au za nini. Basi naona
Lakini kwa sababu hii siku ina hisia sana, na unajua watu ndio siku ya kuonesha watu wanaopendana na nini.
Mimi nadhani kwamba kupendana kila mmoja anapendana. Ila sasa sema kwamba imebase kwenye wanasema kwamba imekaa katika upande mmoja kwamba wapendanao wale wawili. Lakini kama kupendana, tuendelee tu kupendana tu kwa pamoja, tufurahi, tucheke. Sasa kwa sababu wazungu wanatuhamasisha tuendelee kuienzi siku kwamba kwa wapendanao wale wawili, mimi nadhani sasa huko mbeleni kusiwe kuna Valentine Plus, bali ile ambayo iliyopo ihamasishe watu kwenye amani, tupendane kwenye upendo, tupendane kwenye shida na raha.
Toshe.
Iwe base kwenye mambo, lakini si base kwenye mambo kwamba kupendana wale wawili kama watu wanavyodhani. Unajua ime base kwenye imekaa kwenye dhana mojawapo tu kwamba wapendanao ni wale wale wawili tu basi. Lakini
Kwa hiyo wewe ungekuwa na nafasi ya kuirekebisha hii siku ya Valentine, ungetaka iweje?
tuboresha, yani iwe ni Valentine ambayo iwe ya amani, upendo na furaha.
Hivi ukisikia neno Valentine wewe unafikiria nini?
Muga nasikia na kufikiria pia kwamba ni siku ya wapendanao.
Siku ya wapendanao. Kwa hiyo hiyo ni siku ambayo mtu yeyote anatakiwa aoneshe upendo kwa mtu ambaye anampenda. Sasa hiyo Valentine yenyewe kwa hiyo inamaanisha ni upendo.
Ndio.
Wewe umejiandaje kwanza kwa mwaka huu kusherehekea Valentine Day?
Nimejiandaa kusherehekea tu kama kawaida, kama miaka mingine.
Kama miaka mingine.
Yeah.
Kwa hiyo unamwambia nini yule mtu ambaye unampenda, kwa sababu kuna mtu ambaye ni Valentine wako kwa mwaka huu?
Kwanza mtu ambaye nampenda sana kwanza mamangu. Na babangu, alafu nyingine ndo anafuatia. Namwambia tu kwamba cha kwanza namwombea kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kumweka miaka mingi zaidi ili kumuona.
Okay.
Andaa zawadi kwa ajili yake.
Andaa zawadi kwa ajili yake. Kwa hiyo asubirie zawadi.
Yes, asubirie zawadi.
Hebu mpe neno moja pale anakuangalia.
Mimi mamangu nakupenda sana, hiyo siku jiandae kwa ajili ya kupokea zawadi yangu.
Valentine unawaza nini kwenye akili yako?
Valentine ni siku, naweza nikasema ni siku kuu ya wapendanao.
Siku ya wapendanao.
Yeah.
Wapendanao kivipi yani?
Wapendanao tuseme wengi huwa tunawaza kuwa watu wako kwenye mahusiano hivi, ila inachukua maana nyingi. Sasa kuchukua sikukuu hiyo kuidedicate kwa wazazi, kwa marafiki, ndugu, yani tofauti tofauti. Ndio hivyo hivyo.
Okay, wewe umejiandaje kwa huu mwaka kusherehekea Valentine Day?
Mimi bwana nipo.
Wewe upo upo.
Japo
Kuna mchongo unausikilizia. Kuna mchongo unausikilizia.
Kabisa kabisa.
Kwa mchongo utatiki kabla Valentine au inakuwaje?
Utatiki, naamini utatiki.
Utatiki.
Yeah.
Aha, okay. Mimi naenda lakini fresh.
Zinaenda vizuri, nashukuru Mungu.
Hebu mwambie kitu kimoja mtu ambaye unafikiri atakuwa Valentine wako hata kama bado mchongo hujatiki.
Kitu pekee ninachoweza kumwambia ajiandae tu muda wote ukitokea safi. Sasa tukaishi vizuri.
Okay, poa poa.
Asante.